Baada ya maaskofu wa kanisa Katoliki na upinzani unaoongozwa na Raila Odinga kulalamikia hali ngumu ya maisha inayowakumba Wakenya, leo chama cha makanisa na makasisi kimemtaka Rais William Ruto azingatie ahadi zake za kuboresha uchumi alizotoa wakati wa kampeni za mwaka jana.
You promised the mwananchi a government of hustlers. ID inapewa watoto ambao wanamaliza form 4 na wale wanaingia kwa college. Atatoa wapi shilingi 1,000 kutafuta ID? Na hawa watoto wengine wao hata fees wameshindwa kulipa.
Ili kupunguza kidogo gharama ya maisha, wanapendekeza ushuru wa thamani wa mafuta ya petroli upunguzwe.
Viongozi ulio nao wanaokuzingira wanaweza kukosa kukuambia ukweli. Watu wanateseka, watu wanaumia. Angalia hili swala la cost of living because litatia kidonda kwa uongozi wako.
Kuhusu ada mpya za usajili wa ndoa, viongozi hawa wanahofia kuwa vijana wengi hawatasajili ndoa zao.
Majority of Kenyans are living below the poverty line. The increase of fees to access government services is unfair and inhuman.
Isitoshe, mswada uliowasilishwa bungeni ili kuhalalisha biashara za ukahaba, wanataka rais ajieleze wazi.
Since you are a Christian, we urge you to speak up and put a stop to this matter.
Chama vilevile kimepinga usajili wa kidijitali wa watoto wachanga kikisema hakuna uwazi na hakukuwa na ushirikishwaji wa umma. Chama hicho kinahofia njama fiche kutoka kwa wafadhili. Ben Kirera, K24, Nairobi.